Nakuaje ndugu? Kwa hiyo sasa hivi nataka nikuonyeshe jinsi ambazo unaweza kuchukua scale na zile chord ukaziweka kwa pamoja na ukatengeneza kitu ambacho kidogo kinaweza kikaleta maana na kupa mfano. Sasa hivi sasa ile ninachokitumia sasa hivi natumia hiyo hapo ni C, unasikia kwa nyuma ni C2 major, napiga C major, napiga na C major 7. Kwa hiyo ukiweka zile Appergio tuseme tufanye naingiza na scale Appergio, scale, Appergio, hiyo hapo major 7, major peke yake. Nikivichanganya, kwa hiyo kama ulivyoona hapo nilikuwa nachukua zile ile meweka, nilikuwa nachukua kama ulivyoona nilikuwa napiga tu major scale, natumia chord, natumia hapo nilikuwa napiga major scale, natumia Appergio afu naweka na chord peke yake. Nikipiga kama mbili tuseme, mbili itakuwa tuseme napiga mbili, naenda kwenye tatu, narudi kwenye mbili major 7, tatu major 7, kona zache zinaendelea. Unaweza kwenda katika tatu hiyo, mbili, naenda kwenye tatu Appergio, naenda katika mbili, tatu, naweka na scale mbili hiyo, naenda kwenye tatu, mbili, napiga scale, napiga Appergio, naweza kutumia huku mbili ya huku, tatu. Ukiona hapo natumia hizo hapo ambazo nilikuwa nazitumia sasa hivi, hizo hapo zinakuwa ni natumia tu Appergio na nikiweka na kodi. Nikipiga labda 1 5 naweza nikaipiga kama hivi. Kwa mfano nikipiga 1 5, Naweka tu, nafikiria Appergio, nafikiria na scale, afu ila nachokifikiria zaidi ni kudondoka katika Appergio za ile kodi ambayo kodi nayoisikia kwa nyuma. Kwa mfano hiyo kama hiyo ni 1, najua ni 1, naenda kwenye 5 5, nakuwa nafikiria kitu gani, nahama 1, naona kama nadondokea katika 4 1, naenda kwenye 5, naona kwa nazivunja 1 hiyo 4 Appergio 1 5. Yaani umegundua sio kwamba nafanya natengeneza melody na kuonyesha jinsi tu inaweza kuwa ikawa tamu juu nikiwa na fikra ya kuchukua zile arpeggios na nikamixa na kodi juu ya nikiwa nafuata jinsi kodi zinavyoenda. Kwa hiyo naweza nikaweka hata vitu kama thirds. Tekniki ni nyingi, na kitu kingine muhimu ni kufikiria melody, lakini kwa sasa hivi sifikiri melody, nafikiri katika vile ambavyo nimekuonyesha. Baadaye nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufikiria melody zaidi baada ya kufikiria tu arpeggios na scale. Ila ni muhimu kwanza kuelewa hivyo vitu, alafu baadaye unaanza kutengeneza melody yako. Nenda kwenye 1 1 4 1 5 4 5 1 5. Na nikitaka kutengeneza melody.